Yes, ladies and gentlemen, girls and boys, it's time for the gossip table.
Mabibi na mabwana, ni muda wa the gossip.
Tuko hapa wana gossip na familia kabisa kukupatia taarifa mbalimbali ambazo zina trend, zina kiki, ziko kugosipiwa gosipiwa. So it's time ya sisi kuwepo hapa na gossip wa Double 13.
It's a girl Tammy baby.
Naam, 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 naam.
Mambo yanazidi kupamba moto. Mimi adabu nilikwambia.
Yanafanya vizuri.
Mimi nilikwambia ili penzi lipo. Unajua mtu kumpa seti ya dhahabu almasi si kazi ndogo. Ili penzi bado lipo na litaendelea kuwepo. Ndio maana kwenye mistari bwana mkubwa aliimba, unawaza tutaachana.
Ila siku hizi unajua, siku hizi watu wanatoa. Kama wanaingiza hela nyingi kumpatia mtu almasi na dhahabu, si kama umemnunulia sabufa tu. Hela sipo, yani hela ipo. Unajua kuna vitu fulani viko stress, hela ipo.
Kwa hiyo fulani vilikuwa haina kazi au?
Haina kazi, yani usikute pia ni hela ya nini, ya Katamu.
Adabu.
Nusu ya video ya Katamu hela imeingia kaenda kamnunulia. Sasa kuna hasara gani? Hamna hasara yoyote. Ni vile tunapenda kujiliwaza na mahusiano ya watu. Haya, sawa, sisi tupo. Sawa, hamna shida. Tutaona kama yapo yaliyomo yapo tutayaona.
Mbona kama vile penzi wewe ulipendagi?
Mimi sio silipendi. Mimi sipendi kuigiziwa. Sipendi watu waniigizie.
Wao unahisi wanaigiza au wanapendana bwana.
Kuna siku tutakuja kukaa hapa mezani. Mimi nasema hiyo siku inakaribia sana. Ingekuwa ishafika ila kwa sababu ya vitu fulani katikati hapa vikukaa sawa, ndio maana ile siku imechelewa. Lakini ile siku inakaribia. Utaniambia tupo hapa.
Siku ya? Siku ya?
Siku ya watu kushika vichwa na kusema kwamba kumbe ningejua kama ndio hivi basi nisingeshadidia ili penzi, ningeliacha kama lilivyo.
Kweli.
Nakwambia tena.
Haya bwana, sisi hapa tuko tunazungumzia Diamond Platnumz na mkewe Zuchu. Adamu upendi. Upendi, unachoka kabisa yani.
Nachoka kabisa mimi, nachoka. Yaani wenye mapenzi ya kule washaoana huko wako zao Nigeria, wengine wana wakwe zao wa uhakika. Yaani kuna penzi ambalo halieleweki, yaani lina hang.
Hivi mimi kuna wakati naona kama vile bidada ndo anaforce kuwaaminisha watu kama anapendwa. Kupitia hata hii clip niliyoiona anaforce kuaminisha watu kama anapendwa. Lakini sasa mimi nikaja nikagundua kwamba yani yeye sio special. Yani hakukuwa na uspecial wake kwa sababu vitu alivyoletewa yeye mpaka ndugu ameletewa.
Unaona sasa?
Umeona? Bwana, kuna video zimesambaa video mbili.
Unaona sasa?
Ya kwanza ikimuonesha Zuchu ameshare kwenye Snapchat yake akionyesha zawadi alizoletewa na Diamond Platnumz, na hizi ni seti za dhahabu na almasi. Sawa.
Sawa.
Lakini pia baada ya yeye kushare, baadaye pia tukaona video ameshare Diamond akigawa zawadi seti hizo za dhahabu kwa ndugu zake. Kwa hiyo it means kwamba yeye naye pia alikuwa ni party ya watu wa kuletewa zawadi.
Zawadi day.
Zawadi day.
Hauna uspe.
Hakuna special wote, abilo inaniuma.
Yaani kama vile shule za boarding ile visiting day wazazi wanatembelea wanafunzi.
Ndio.
Basi ndo kama ilivyokuwa kwa Diamond akaamua kuwazawadia.
Sasa unatembelea wanafunzi, mzazi akakuletea labda wewe zawadi mfano kama labda chips na kuku. Lakini zawadi ambayo umetoa na mzazi wako hiyo akakashangaa na kuwapa rafiki zako ama walimu wanaokaa na wewe.
Wakapewa hiyo hiyo.
Na hiyo hiyo, kwa hiyo tulizi kwamba hauna special. Sasa mbali na hilo, Zuchu akataka kuwafumba midomo wa Mbeya, lakini hajatuweza kwa sababu pia tumejua kwamba yeye sio special kihivyo. Alivyoshare clip hiyo ikionyesha bwana anacheza chezea pete fulani hivi ya almasi na zawadi zingine, akaandika ujumbe kwa mume wake ambao Diamond, nyinyi ambao hamfahamu kama huyu ni mume wa mtu. Zuchu aliandika, kwa mume wangu Diamond Platnumz, asante kwa kuniletea seti hii ya almasi na dhahabu. Nashukuru kwa ajili yako, nilitaka pete hii kama pete yangu ya ndoa kutokana na hali nzuri hukuwa nayo wakati huo, lakini ulitimiza ahadi yako na asante kwa kunitimizia matakwa yangu. Kwa hiyo it means kwamba Zuchu ameletewa pete ya ndoa ya almasi. Akamalizia na kusema, na more a diamond watch and a gold set, alhamdulillah, Allah akuongezee riziki na baraka. Nashukuru mume wangu Diamond Platnumz, roho yangu Maijana Firdausi. Alafu akatoa ujumbe mwingine mzuri kabisa kwa wale wenye macho ya husda, akaandika waminishali hasdin idha hasad.
Sawa sawa.
Uzuri watu hatuna, sisi wengine hatuna husda wala hizo husda hatuna.
Hatuna.
Wala hatuna shari na mapenzi ya watu. Sisi tunasema ukweli.
Ndio.
Unajua jicho la husda ni ile jicho ambalo hutaki mafanikio ya mtu.
Ndio.
Na jicho la husda baya.
Baya sana.
Ukimtazama mtu anaweza akajikwaa akatoa kucha. Ndio jicho la husda. Mtu akikutazama pap, yaani unatoa kucha hapo hapo au kwikwi ghafla na kushika. Lakini wale ambao pia wanataka shari kwenye mahusiano yao, mimi sipo kwenye shari hilo. Mimi sitaki kuzungumzia ushari wowote.
Wale wenye macho ya husda, wenye roho za kwa nini, wenye ndimi chachu.
Kwa mimi sipo kwenye hiyo dua. Walopigwa dua huko watajua wao wenyewe, lakini
Ndio wewe ukiwebo, wewe si ndio hauamini kama kuna ndoa?
mimi naamini ndoa ipo, lakini ni ndoa ya ubadhilifu, bongo movie.
Bongo movie.
Yaani ndoa ipo, lakini ni
Na ndoa yao ni series. Ushawahi kufuatilia series za Kikorea? Ndio ndoa ya Diamond na
yaani ndoa si tunaaminishwa ndoa ipo.
yaani kuna wakati waigizaji wanakaa mapumziko kidogo, series zinakuja inaendelea baadaye.
Yaani ndoa ya vyeti, ile vyeti tuna saini, kamuoa she mara tatu, kaulizwa ile haipo. Ila wao wenyewe wamejitengenezea kwamba hii ni ndoa.
Ndoa ya picha. Ndoa ya picha.
Kwa hiyo inawezekana ndoa ya kifalme Mswati.
Sababu tuliishia kuona tu picha. Hata yaani bora hata Zailisa tuona ana sign cheti. Au hata kusaini tujiona kama ana sign cheti cha ndoa.
Na yule alafu ndoa yako ya wewe Sami, ndoa yako ya kwanza unaolewa binti mzuri star, una jina Tanzania, Afrika, una hata mtoto, unaenda kuolewa piko huna, unavaa nguo kama uko Eda.
Kigori huna hata mtoto.
Wewe umeona nani anavaa? Nani, ndoa gani umewahi kuiona iko hivyo?
Ile kanga.
Na kanga selifunikiwa, alivaa nguo nyeupe. Sasa nguo nyeupe, kama unaimba kaswida.
Hata gauni la Kihindi.
Si ndo hapo?
Sijui kuna yale magauni ya Kihindi siku hizi wanavaa.
Una madesigner wangapi? Basi hata kama kisirisiri, mtafute mtu akaagize gauni kwa designer wako, hata kisirisiri.
Yeah, faster tu. Faster tu yani.
Lakini kimya kimya, we, hakuna ndoa hiyo ndugu yangu. Ndoa hiyo na zawadi ambayo ulitakiwa upewe wewe ndio zawadi ambayo wamepewa pia na ndugu zake na bwana. Ash!
Mbaya sana.
Ase. Bora mtihani huo.
Yaani mimi natamani at least hata azingepita hata siku kadhaa. Ndio tukaona ndugu nao pia wanapewa zile zawadi.
Ndo angefanya hivyo.
Kwa hiyo it means kwamba mama wewe haukuwa na special wote.
Na ndugu ameposti kusudi.
Yaani kwa sababu tu ulitamani sana kuvaa pete ya almasi, basi acha tu nikuletee kwa sababu pia hata ndugu zangu nawaletea zawadi na wewe nikuletee hiyo mbaya sana. Ndio sawa hata kwenye ndoa pia, yani bwana anatoka kazini anarudi na mifuko miwili.
Alafu
Yaani ulichopewa wewe ndicho ulichopewa mama mkwe wako, vinafanana, hakuna uspecial.
ndo kile kile. Hakuna special.
Yaani hakuna uspecial.
Wakati mpenzi wako angekufichia hata kiyogurt pembeni.
Ndio.
Hata kikanga sawa kama cha mamko, lakini nakutolea na kiyogurt pap, unasema yes kweli.
Au la, tungetamani pia kama alikuwa Diamond ana mpango wa kumpa Zuchu zawadi, at least angeonekana yuko na Zuchu yuko huko alikoenda kama ni Dubai. Zuchu anachagua zile zawadi.
Anazichagua.
Anachagua, alafu sasa wakija huku ndio ndugu wanapewa. Mimi si kwamba yeye zake kapewa kule kule ama kaenda kuchagua. Sasa kama kwenye maboksi ndio tu, ili boksi la Zuchu, ili boksi la Mama Dangote, ili boksi la S.
Au kengine pia kama mwanamke kweli wewe unampenda, mwanaume sasa kama mwanamke unampenda, unajua kuonyesha heshima ya mke wako katika familia yako.
Ndio.
Unaweza zawadi ukazichagua wewe. Lakini ukamwambia mke wangu, mama anapenda kitu fulani, Esma anapenda hiki, kwa tukirudi kule hii zawadi umenunua wewe, sio mimi.
Wewe. Yeah.
Ukifika wewe ndio utaenda kutoa hii zawadi, bwana mama mkwe nimekuletea hii hii na hii.
At least unampata mkeo credit.
Lakini credit humpi, hata ile art humtagi. He, we.
Gonga kidogo.
Alafu kingine pia pete hata ikiwa ya madini gani, ukizawadiwa na mpenzi wako, kama haina tukio lenye kihistoria ni sawa na pete ya bati ya ulionunua 400.
Yeah. Eti kweli unajivalisha mwenyewe kwenye video?
Yaani unavesha mwenyewe.
Ii! Sawa, ilikuwa ni mlipanga kuwa ni pete ya ndoa, kwa siku hiyo hukuweza kuipata. Basi tuoneshe hiyo siku ambayo imekuja hiyo pete. Yaani sio kesho yake, hiyo siku imekuja unavishwa. Eti uko busy, unajivalisha kabisa hivi, pete yangu ya ndoa hii ndio hii hapa, almasi yangu, mume wangu aliniletea katimiza ahadi yake.
Yaani nakwambiaje, pete kama kama umenunuliwa pete.
Na raha ya pete ni kuvalishwa.
Umenunuliwa pete na mwanaume akakupa hivi, hakuna heshima. Pete yenye heshima hata ikiwa 600 ya 800 ya buku, mwanaume akakunja goti moja Akakutazama usoni, ile pete akaishika, akamwambia mpenzi wangu, naomba nikuoe na hii pete iwe ishara ya uchumba kwako.
Akakuvisha. Kuna raha ya kuambiwa will you marry me?
Will you marry me?
Yes I do.
Tena pale mwanamke unaweza kujifanya unaigiza kidrama fulani. I can't believe I can't.
Unalia.
Kiingereza cha uongo na kweli.
Unakimbia nje na afu unakurudi mwenyewe unajirudi. At least.
Ina tukio linanoga, lina happen.
Ah, jamani.
Pete mtu anakubwagia mezani, tafuta hata anakwambia kesho tunaamka, hii ya nani? Nimekununulia jana hiyo mpenzi.
Alafu sasa ni lini nakaribia au ishapita birthday ya Zuchu? Huo ni mwezi wa 11.
So kuna moja.
Huo ni mwezi wa 11.
Au ndio nani ndio?
Sawa, hata kama ndio hivyo basi hata angevumilia atakavalisha kwenye birthday yake. At least kwenye birthday angevalishwa.
Hivi kweli ustar wote jamani alishindwa kumvalisha pete kweli jamani? Kweli? Pete ile will you marry me?
Unazidiwa na Mama Amina na mchumba wake. Unazidiwa na Mama Amina, unajua kapa Mama Amina bora hata.
Haya, tuone. Mimi nakumbuka Two Face Idibia alimvalisha mke wake Ani pete kwa mara nyingine tena kumomba msamaha ili wa move on na maisha, akamvisha pete Ani, mwanamke wake wa siku nyingi.
Yeah. You just imagine.
Imagine Ani alilia sana.
Unatongozwa upya, unavalishwa na pete.
Alilia sana.
Yaani kama kavi tunafuta yote yaliyopita, ni kama kumbukumbu zishafutika, hatujawahi kukutana wala kukoseana.
Kabisa. Kabisa. Pete hata kama ikiwa ya almasi, madini yote duniani, kama mtu hajakunja goti kukuvesha ni sawa na pete ya 600 au ya 500 kwa muha, tena ya kukopa, haina thamani.
Sure.
Utavaa tu lakini thamani haipo.
Ndio.
Pete thamani yake uvishwe na mtu kidoleni, tena kwa matarhambi, watu wa enjoy, wafurahi, vigelegele, vifijo, fukwe kwenye fukwe au sehemu fulani amazing, hoteli kubwa.
Ndio.
Afu uje kwenye hoteli kubwa au sehemu nzuri 5 star, ukiwa unamvesha pete mpenzi wako, kuna watu tu watainuka, ukisema yes I do, wanafurahia yani.
Ndio. Wenyewe hata kama hujawaalika.
See. Haya, sawa.
Kwa kwenye hili wamebugi.
Kwenye hilo wamebugi hizi si stanti zao wanatutengenezaga, wanatunyoosha ili
Ila ile mimi naona mwanaume yuko sawa.
kwa nini?
Si mwanamke anafosi?
Na kwa hiyo naye bora liende.
Bora liende. Unaambiwa nakupa unachokitaka.
Kwa hiyo ndo unajua.
Nenda huko. Sema kuna wakati sasa dada na yeye atumiage akili kidogo. Hata kama una force basi force kwa tu wasijue kama una force.
Yani at least watu waone bwana na gani. Haya, sawa bwana. Hiyo ilikuwa ni story la wahusu wapenda nao ambao wamezawadiana mapete ya almasi gold.
Tutaona lakini.
Tari sana. Haya bwana.
Hatari.
Mpenzi wako ukimvesha pete hata ya bati, kunja goti my friend, my brother, kunja goti, mwambie baby, hii pete ni ya bati, lakini ndio ishara ya upendo wangu kwako.
Yeah, sure.
Nipende nikupende, tusonge maisha yaende.
Mimi niliwahi kupigiwa goti pete ya buku. Ile pete imevalishwa leo, kesho imeshapauka.
Lakini ulikuwa ulikuwa upo proud yani.
Lakini nilipigiwa goti. Yaani unavalishwa pete inang'aa, kesho inakuwa silver. Una yani hata kama ina bei ndogo at least unasema alinithaminisha tena mbele za watu.
Hatari, pete ikipigwa na jua kidole chote kinawaka moto, lakini unavumilia tu utembee nayo barabarani watu wakuone.
Si ulipigiwa goti?
Mpigwa goti unatamba. Tena mwanamke ndio ukivishwa pete mpya mpya kwenye kidole. Kwenye gari unaambiwa unasimama hivi. Ukienda kununua vitafuno wanunua hivi. Naomba nisaidie. Yaani ili wale watu waione ile pete ionekane. Sasa saa ngapi? Saa hizi. Unaweka hivi. Yaani hii pete watu waione. Ndio raha ya kuvishwa pete. Yaani muda wote unakuna kuna nywele hivi pete waione.
Au kila mara unakuna kuna nywele hivi watu waone.
Yaani unakuwa na enjoy fulani.
Wewe kama kwenye akili zangu.
I say. Bwana, shout out kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe hapo, una nafasi ya kuandika maoni yako na kukomentisha zaidi ili kwa mwanafamilia kabisa 69 Media.
Yep. Yep.
Mimi naitwa Double 13, niko na mwenzangu hapa.
Mimi ni Sami baby.
Kafurahi Sami.
Sawa, behind the camera ni Mawala.
Mawala. Sawa. Asante sana. Bye bye.